This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
God himself has. He has spoken in his word. Na akasema in the book of Isaiah 61. Isaiah 61. This is what the Bible says. Ya kwamba the Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all that mourn, to appoint unto them that mourn in Zion, to give unto them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they might be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified. Verse 4, and they shall build the old wastes, they shall raise up the former desolations, and they shall repair the waste cities, the desolation of many generations. And that is the word of God. It is the will of our Father. Ni mapenzi ya Mungu wetu ya kwamba tuwe huru. Ni mapenzi ya Mungu wetu tuweze kukombolewa. Ni mapenzi ya Mungu wetu tuweze kuingia katika uponyaji. Ni mapenzi ya Mungu tutoke katika jela ambazo shetani ameweka maisha ya kila mmoja. And there are many prisons. Kuna jela za kila aina katika maisha ya wanadamu. We have different types of prisons. Kuna jela tofauti. And this time it is the will of our Father ya kwamba tuweze kuwekwa huru. And this is a very crucial moment. Is a moment of crossing over. Huu ni wakati wa muhimu sana, kwa sababu ni muda mwingi tumeteseka, tukafinywa. When God speaks about the Spirit of God, anazungumzia kuhusu anointing. Anazungumzia kuhusu anointing. Na anointing, you know, it's just I'm just trying to interchange. When you speak about anointing, unapozungumzia kuhusu upako, unazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Na unapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, unazungumzia kuhusu upako. That's it. Na kwa hivyo, wakati Biblia inasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, inamaanisha the anointing is upon your life. You don't need to suffer anymore. The anointing of the Holy Spirit is upon your life. Na sasa kuna mambo ambayo Mungu amezungumzia hapo. Katika Kiswahili, Biblia inasema hivi katika Kiswahili, Isaiah 61. Isaiah 61 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. So you can see, starts by saying the Spirit of God, alafu hapo inasema chini, Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. That is number one. Wakati upako uko juu yetu, we are able to articulate the gospel of the kingdom of God. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuna watu wengi wamevunjika moyo. Kuna wale wamevunjika moyo kwa sababu ya maisha yao, maana maisha imetekwa nyara. Hawasongi mbele. They are just there, trapped there. Wamevunjwa moyo. Wengine wamevunjika moyo kwa sababu ya watoto wao. Hakuna kitu kigumu kama ama kibaya ama kizito wakati mzazi anaona watoto wake ni walevi.
Ama watoto wamegonjeka throughout. Ukiamka asubuhi hospitali, baada ya wiki moja hospitali. Sasa rasilimali za familia imekuwa ni za hospitali. Hiyo mambo inavunja moyo. Kama ni biashara haileti vile inavyostahili. If anything you are pumping in, lakini mavuno ni haba. Hiyo mambo inavunja moyo. Ikiwa ni huduma haiongezeki, hiyo mambo ni ya kuvunja moyo. They break the heart. Kuwaganga waliovunjika moyo. Wengine ni family members. Umeinukiwa. Wengine hata wamefukuzwa. Unakuta umesimama na familia yenyu, ikifika mahali unaambiwa go, toka. Kuvunjika moyo. Waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Na nikasema kuna aina nyingi ya umateka. Kuna umateka umetokana na familia ambazo tumetoka. Whatever happened in the bloodline ikafungua mlango wa umateka. Kwa hivyo nakuta wewe umeingizwa katika umateka wa aina fulani. There are different captivity. Kuna umateka wa kiroho, kuna umateka wa kuonekana. Kuna umateka wa ndoa, kuna umateka wa kutopata kazi. You are captive of not getting the best job. Umateka. But I want to tell you, the Bible is true. Kuwatangazia uhuru. Mateka uhuru wao. Na hao waliofungiwa habari za kufunguliwa kwao. Kuna watu wamefungwa. Wamefungwa katika jela. Different types of prisons. Kuna watu wamefungwa katika jela ya uchawi. Na haya ndio mambo nimekuwa nikizungumzia. Wale wanaowinda nafsi zetu. Praying against evil soul hunters. Kuna wale wamefungwa katika jela ya uchawi. Wamefungiwa. They have been trapped in witchcraft. Kama mtu mmoja alikuwa anasema, and I saw the sense, kwa sababu hii si mambo ambayo ni ya hearsay. Hata kama tulisikia ni kama hearsay, wale wanaokoka wakitoka katika ufalme wa giza, they are speaking about it. Anasema ya kwamba kioo nyumbani ni ya muhimu sana. Mirror, I'm talking about a mirror. Na kama wewe unaweza ombea mambo mengine lakini hujawahi ombea your mirror, hiyo kioo inaweza kuwa inatumiwa na wachawi kukutrap. And my eyes were opened. Nikaona, yeah, it is very true. Kwa sababu nimekutana na watu na ingine nimesoma na ingine nimesikia ushuhuda ya kwamba wanatumia vioo kuita watu na wanakata katika kioo na unasikia mtu amekufa. Na sasa alikuwa anasema hiyo kioo iko kwa nyumba yako inakumonitor. It connects you to the demonic world. Kama hujaiombea na kuianoint. Na nikaona it's true. Many of us Christians, we have never anointed the mirrors. Na kioo sio ukubwa ama udogo, a mirror is just a mirror. Ha. Lakini usiku inafanya monitoring. And you are trapped, unaingia katika jela ya wale wanaotumia hiyo. Kuna wale wamewekwa jela ya uaguzi. Jela ya uaguzi. Na sasa hapo ndio nataka tuweze kuona hizo jela. Jela ya kwanza ni jela ya uchawi. And we are going to go into the New Testament. We start with the Old Testament. Tuanze na Agano la Kale katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 28 kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Biblia inasema hivi. 1 Samuel 28 verse 6 to 9. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwenye pepo, mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Huyu alikuwa ni mchawi. This was a witch. A witch. Kiingereza unajua Kiingereza inaleta some other words. A witch huko Endor. Na alipoenda akaomba huyo mwanamke amuitie Samueli. Nabii Samueli alikuwa tayari amekufa. Kwa hivyo huyu mama katika uchawi wake akaweza kuita, na kuna mizimu ilikuja, kaongea na yeye, lakini ikamwambia leo utakufa, kesho, siku ya kesho kama saa hii, wewe na wana wako mtakuwa pamoja nami. Saul was trapped. He was trapped kulingana na hiyo Isaiah 61. Alishikwa jela ama umateka na huyo mchawi, akaingia katika jela ya uchawi. Na tunajua the following day, exactly that particular time, yeye aliangukia upanga wake, maana vita ilimwendea mrama. Alipoona Jonathani ameuawa na ndugu zake wawili wameuawa na wengi wa Israeli wameuawa, so what did he do? Alijaribu kuelezea ule mbeba silaha zake ni uwe, akakataa, akaangukia upanga akafa. This one. Na ndio nikasema wachawi ni watu wa kuua. We got to pray against them. Sisi hatuombi wakufe, lakini tunatangaza they got to release our lives. Na kwa sababu ya upako juu ya maisha yako, unapowekelewa mkono na mtumishi wa Mungu, that anointing flows in your life, hiyo bondage inavunjika, unafunguliwa. It's very important to be laid hands on na mtu ambaye anaelewa. Kwa hivyo hapa tunaona lazima tuombe kinyume, kwa sababu hii jela ya wachawi wako mahali tumetoka, wherever kuna wachawi, they are there. Na ukianza kuambia Mungu nifungue macho, utashangaa. Wengine hata utashangaa ni wachawi waliosoma wana madigrii, wengine ni madaktari, ma PhD, na wengine hawajasoma, lakini wanavaa vizuri sana. Hata ukaambiwa usiku huyu mtu anaruka nje usiku na kufanya vituko, you won't believe it. Kwa sababu leo sio kama siku zile za mwanzo huko miaka ya 60 na 50 huko nyuma. They are so clean, lakini usiku they are lethal. Na kazi yao ni kufunga maisha yako. Kazi ya wachawi ni kutangaza ufungiwe katika jela. Kama ni familia yako ifungiwe katika jela. Kama ni huduma ifungiwe katika jela. Kuna jela aina nyingi ambazo zinatumwa na hawa wachawi. Jela aina nyingi. Leo tutaomba kitangaza uchawi wote uliofanywa kinyume na maisha yako, it has to melt and release you. You don't need to suffer. Wale watu wanasuffer ni wale hawajaelewa na hawajasikia ujumbe kama huu. But now you hear, there is the anointing. When the servant of God lays hands on you, believe the anointing will touch your life. Na inavunja hiyo jela ya uchawi. Na sio wewe tu, inakufungua wale ambao unasimama kwa niaba yao. Kwa niaba yao. You stand on behalf of your children, on behalf of your husband, your wife, on behalf of your brothers. And it happens in the name of Jesus. Alaiti Sauli angejua. Lakini natoa mfano kuonyesha wachawi wako wananasa watu. Unafikiri ni msaada, but wananasa. Haya, katika Matendo ya Mitume, let's go to the New Testament. Matendo ya Mitume, katika Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote cha Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuichukia ile imani. And that is it. Kazi ya wachawi ni kupinga injili ya Yesu. Kazi ya wachawi hawataki ukomae kiroho. They don't want you to proceed, prosper. Mambo ya kiroho. That is what was happening. Wachawi hawataki ujue njia ya ukweli. Tunaona anampinga kabisa, anafunga moyo wa Sagio, yule ambaye alikuwa ni liwali ama governor. Mchawi. Wachawi ni watu wana kazi mbaya. They have covenanted with the devil ili wakufunge maisha yako ya kiroho. Ninaposema kufunga maisha ya kiroho, wewe husikii kwenda kanisani, husikii kusoma Biblia, hausikii kuomba, hauna hamu ya kujitolea katika kazi ya Mungu, hausikii kupigana vita vya kiroho, spiritual warfare. Yaani unasikia wewe ni mdhaifu. Huh? Hiyo inamaanisha wachawi wameachilia, wameteka nyara maisha yako. Na hata inakuwa so sad kwa sababu wanaweza access wewe. They can access your life. Kwa sababu kama wewe hautaomba na hauna neno ndani yako na hautafunga na wewe hauko katika kazi ya Bwana, sasa wewe ni mawindo yao and you'll be doing their work. Wachawi. Huyu mtu alikuwa ni mchawi, Elima mchawi, na pia alikuwa nabii wa uongo, na yeye alikuwa pia diviner. That was a very high ranking man katika ulimwengu wa kishetani. Lakini Biblia inasema mstari wa 9, lakini Paulo ambaye ndiye Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu, you can see now the work of the Holy Spirit, upako, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, waachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. I thank God. That was a very good lesson. Hawa wachawi wanastahili kukumbana na nguvu za Mungu. Na watakumbana na nguvu za Mungu when we declare it. Mungu anataka tufanye upande wetu. Upande wetu ni kuomba. Baba, ninaomba wachawi wa upande wa kwetu usiku wa leo, jua liwake, lichomoze wakiwa bado wako nje, ndio wajulikane, ndio waache hiyo uchawi. Unajua mchawi, jua likiwaka apatikane akiwa bado uchi, unajua ataibika. Watoto wake watamuona, majirani watamuona, hata kuna watu watachukua video zitawekwa mtandaoni. Paulo aliomba. This man became blind. Na Paulo aliomba na ufahamu. Aliomba na ufahamu. Ye mwenyewe aligongwa na nguvu za Mungu akienda Damaski kwenda kuua. Paulo kuna wakati alikuwa hivyo soul hunter. Alikuwa anawashika Wakristo, wanaenda wanahukumiwa kufa. And that was now he was on the line doing that. Lakini alikumbana na anointing ya Mungu barabarani. Akaangushwa chini pap. Alipoamuka alikuwa kipofu 3 days and 3 nights. Kwa hivyo akiomba huyu Elima apofuke kwa muda, he knew what he was talking about. Na kuna wachawi leo lazima wakuwe vipofu kidogo, siku moja siku mbili, ndio wajue hawana nguvu. Ni sisi hatujaomba. When we pray like that, the power of God is released katika maisha yao, na wanapata kuokoka na wanakuwa ni wazuri. Kwa hivyo leo tutaomba kinyume na uchawi ambao umeachiliwa. Uchawi unatendeka.
It is there. It's unfortunate ya kwamba Wakristo wengine wanasema hakuna uchawi. Sasa wale wanasema hakuna uchawi, sikia. Wale wanasema hakuna uchawi. Eh? Hii Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13 verse 8 inasema basi Elima yule mchawi. Na kuna Wakristo wanasema hakuna uchawi. This is unfortunate. In fact, wale wanasema hivyo, they are already trapped. One way or the other, they are already trapped. Lakini leo tunaona iko. Na huyu kazi yake ilikuwa ni kukataza injili. Lazima ibilisi aachilie. We are going to pray against sorcery, uchawi. Tunataka kukataa hiyo mambo. Kuna wale ambao wamefungwa kupitia wale wanaofanya vifunga macho, magicians, vifunga macho. Nakumbuka nyakati zetu wakati tulikuwa primary, miaka ya zamani sana. Kuna wale watu walikuwa wanakuja shuleni wanasema ni Mr. Superman. These are the people I'm talking about. Wale watu walikuwa wanabeba, wanaweza kubeba gari hivi, anainua, ana nguvu. Anaweza inua drum imejaa maji na mdomo wake anashika hivi. They were using demons. They are magicians. Na yeyote aliyeguzana na hao unaingia katika umateka. And that is how watoto wengi waliibiwa akili zao. Na ndio sababu hawakupita mitihani. Kwa sababu wazazi waliwapea pesa. Huyo mtu alikuwa anaitishaga sumuni. Zamani sumuni ilikuwa ni pesa nyingi sana. So alikuwa anaitisha sumuni ama shilingi. Kwa hivyo na walimu wanatangaza kwa parade, kesho Mr. Superman atakuja, muende muambie wazazi wawapee pesa. Nearly every child anakuja na pesa. Na kwa sababu ya maroho ya magician, ana maroho ya magician, magic, ile kifunga macho. Katika hiyo hali wale watoto wanafunguliwa maisha ya kiroho, wanaibiwa. Wanaibiwa. Wao unafikiri alikuwa anatoa hizo nguvu wapi? Hizo nguvu zilikuwa zinatoka katika wale watoto wote. Na no wonder watoto wengi, mimi ninakumbuka, not many used to go to the secondary school. Wengine walikuwa wanafika hiyo standard 7 hata afanye hiyo mtihani ya CPE. Wengine standard 6 ni wajawazito. They were stolen kupitia magicians. Na hiyo mlango imefunguliwa kama mzazi hajaifunga. No wonder unakuta tumekuwa wakubwa na bado tunateseka. Those doors have not been closed. Na hiyo mambo inakuwa hata katika mashow zile huwa tunaenda. Kuna mahali kuna magicians, kwa sababu unajua freedom, ile right, constitution inakubalia kila mtu aweze kuuza mali yake. Magician. Wazazi wengi waliuza destiny ya watoto wao kwa kuwapea waende waone Bwana Superman. It's a very hidden area. Sarakasi zingine ambazo zinafanywa ni magic na zimehusishwa na nguvu za giza. Zimehusishwa na nguvu za giza. Kuna mtu mmoja aliokoka na alikuwa anatoa ushuhuda. Alikuwa anasema hii mambo ya kupigana karata na miereka kuanguka nini ni wana covenant na shetani, na yeyote anayeangalia ni yeye nguvu zake zinachukuliwa. Yeyote anayetazama hiyo runinga kuona hiyo vipindi ni nguvu zake zinachukuliwa, na unakuwa umeuzwa. So your destiny is destroyed. Kuna wale ambao wako katika ufalme wa giza wanaitwa occultists. Occult. Occult. Yaani wale watu ambao wanahusika na nguvu za giza. Nguvu za giza. Katika Matendo ya Mitume 19:19, tuanzie 18. Matendo ya Mitume 19, 8, 18 na 19 inasema hivi: And many that believed came and confessed and showed their deeds. Many of them also which used curious arts brought their books together and burned them before all men. And they counted the price of them and found it 50,000 pieces of silver. So mightily grew the word of God and prevailed. Biblia inazungumzia kuhusu hawa watu ambao walikuwa na maagano na ufalme wa giza. They were in the occultic world. Walikuwa na vitabu. Huh? Walikuwa na vitabu. Walileta hizo vitabu ambazo walikuwa wakisoma. They brought them. Wakazichoma na zile vitu walikuwa wanatumia. Hawa ni watu walikuwa katika ufalme wa giza, na katika vitabu zingine wanaandika majina ya watu. In some of those books wanaandika majina ya watu, na kuna zile ambazo walikuwa wanasoma ili wapate hizo nguvu. Now these people, hizo nguvu wanapata ili kuaffect maisha and especially ya wale ambao wameokoka. Lakini hao walipoguzwa walikuja. Leo we need to pray for such kind of people. Huenda kuna mahali wameandika majina yetu, majina ya watoto wako, majina yako. They need to be deleted by the blood of Jesus. Occultist na wako, na wanafanya kazi mbaya sana ya kuteka kabisa maisha ya mtu. Hawa watu huwa wanatuma maneno ya kuumiza, evil words. Unajua Kiingereza ina maneno mengi. Kuna hexes, kuna spells. Spells, maneno ya kukuteka nyara na kukuumiza. Maneno ya kufanya usiendelee. Spells. Spells. Maneno ya kufanya ufungike mawazo. Your mawazo yako inakuwa imefungwa. Spells. Kama vile niliwaambia wakati ule mwingine, kuna dada mmoja hajui vile alifutwa kazi, na alikuwa anafanya kazi kubwa sana, na hajui vile alifurushwa katika huo mji, akapelekwa mahali remote area, na hata alipojaribu kuweka business haikuwa ina peak, na angepeana pesa na hajui amepea nani. Akakuja akasikia neno la Mungu, nilipomuombea na kumwekelea mkono chini, pap! Na alipoamka hapo akaanza kuambia pasta wake, na mimi nilitoka ule muji lini na nikakuja pande hii namna gani? Spell, maneno ya kufunga mpaka mawazo. Leo lazima mawazo ifunguliwe. You have to be released. Hayo maneno ya kuumiza, we got to break it by the blood of Jesus. Haustahili kuendelea kuumia. Haustahili kuendelea kukaa chini ya umateka ya hayo maneno. Huh? Maneno ya kuumiza, maneno ya kuteka nyara. That is their work. They release it day and night. Usiku na mchana. And especially usiku. Kwa sababu usiku ndio wakati wa matendo ya giza inatendeka sana. Mchana ndio iko lakini si sana. Lakini usiku, mchana huwezi ona mchawi akiruka. Lakini usiku, kwa sababu Mungu aliumba tulale usiku. Sasa usiku huwa wanasema it is their daytime. Kwa hivyo these occultists wanaachilia maneno. Na nimesema wengine wanaandika majina yetu katika vitabu zao, nakala zao. Lakini leo damu ya Yesu ina nguvu ya kufuta majina yetu, majina ya watoto wetu, majina ya waume wetu, mahali walitekwa nyara. They need to go free, kwa sababu damu Yesu inasema imelipa deni yote. In fact, hakuna deni. Hakuna deni. The blood of Jesus has paid it. Kuna hao ambao wanaitwa waaguzi. Waaguzi, diviners. Katika Matendo hiyo ya Mitume 16:16 inasema hivi, 16:16. Hata ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja, this was a girl, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyepatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Na akafanya hiyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Divination. Leo kuna waaguzi wengi. Tuna waaguzi wengi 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 wengi. Na wengi wamenaswa kwa sababu hawa waaguzi kuna mambo wanasema ya ukweli, lakini wasemi yote 100%. Kama huyu msichana alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu, wanahubiri habari ya ukweli, and it was true. Lakini hapo juu imetuambia alikuwa na roho ya uaguzi, divination. These are again evil soul hunters. Na alikuwa analetea wale walikuwa wamemchukua mali nyingi sana kwa sababu ya kuagua, kutoa uaguzi. Unajua divination ni kutoa unabii, lakini unatumia roho mchafu. And evil spirit they see in the spirit. Wanaufahamu ya maisha yako ya nyuma na wanaufahamu kidogo kiasi maisha yako ya mbele, but they don't know everything. Wakaanza kutoa hiyo unabii. These are the people who traps our lives. Leo lazima tuombe kinyume na mahali tungekuwa tumeenda kwa manabii wa uongo ama hawa waaguzi. Na mahali popote waaguzi wako pia wanateka nyara ile area. And that's why we need to pray. They cannot hold us captives. Paulo alikasirika sana. Aliangalia msichana akasema, you spirit of divination, get out. The name of Jesus. Na ikatoka. Na ikatoka. It's unfortunate ya kwamba kuna watu wanafikiri wana roho wa Mungu, lakini wametekwa nyara na maroho ya divination. Na wanahudumu. Na wanatoa maneno ya unabii. Sasa utajuaje huyu ni diviner na huyu ni mtumishi wa Mungu? You need to be anointed. Na uwe na roho ya kupambanua maroho. Discernment. Otherwise, hawa watu wameinuka level ya juu sana. Wewe unawezaje kubali waambie ufunge mpaka ukufe? Katika Biblia kuna watu walifunga, fasted until they died. No, you show me the Bible. Kuna watu walifunga mpaka wakakufa. Katika Biblia hakuna? Hakuna. Diviners. Wanatoa maneno ambayo ukiangalia utaona kama ni ukweli, lakini ni wa kunasa mioyo yako. These are evil soul hunters. Na wamenasa watu wengi. Na sio hivyo tu, hawa diviners ni watu ambao wanatafuta kutajirika. They use that satanic spirit ili wajitajirishe. Ni watu wengi wameporwa mali zao.
Because of divination. Na Wakristo wengi wamenaswa kwa sababu nao Wakristo wamekuwa ni watu wa kutaka quick, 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 quick. Ila mnasema cash cash hapo. Yaani hataki kubeba mzigo ama kwenda gharama. Akiambiwa ni ng'ombe, ng'ombe nitafanya nipone, ndio hii. And that's how they have been trapped. We go to pray against diviners. Wamenasa watu wengi, wamenasa watu wengi. Wamenasa watu wengi. Na wengine wanasema mambo ambayo utaona kuna shida. Hata vile wanahudumu. Ukienda kwa mtu akuambie kabla tujaomba lazima tuwashe mishumaa. Unajua huyu wako katika laini. Ati kabla tuombe lazima tuwashe mishumaa. Ama anakuambia lazima mtuchinje kondoo damu imwagike. Yaani nasema literal physical slaughtering ya kondoo ama mbuzi, damu imwagike. These are the people I'm talking about, diviners. Huh? Damu ya Yesu ndio ilimaliza kila kitu. Today we don't shed any other blood. Kama kuna kasoro mashida imetokea, we appropriate the blood of Jesus. Hawa ni diviners. Na wameinuka, na watu wengi wamenaswa. Na nafsi zao zinakuwa zimenaswa. Na kazi yao hawangetaka kukuachilia. They will not want to release you. Ukishaingia huo mtego, you'll always want to hear what they are saying. And of course kuna manabii wa uongo. Kama vile tumeona huyo ambaye alikuwa anajiita Ba Yesu ama Simeoni mchawi. Hapo juu imetuambia alikuwa nabii wa uongo. Na wako hivyo mpaka leo hii. Manabii wa uongo wako. They are there. Na wanatoa neno la unabii na ni unabii ya uongo. Wengine wanatoa neno la unabii kupitia uaguzi, divination. Na hiyo maroho nimesema huwa inaona mambo katika maisha ya mtu. Na watakutolea unabii wa uongo. Na wengi wamepotoka, wamepotoshwa. Wale wengine ambao tunastahili kuomba kinyume nao ni wale wanateka nyara watu, abductors. Kuna msichana mmoja alitekwa nyara katika Agano la Kale, yule ambaye alikuwa anakaa na Naaman the Syrian. Huyo alikuwa ametekwa nyara kutoka Israeli. Lakini nayo msichana alijijua. Kwa sababu akiwa huko aliambia, nafikiri mke wa Naaman, akamwambia huyu Naaman ambaye ni ana ugonjwa ya ukoma, laiti angeenda Israeli atakuta nabii wa Mungu Elisha na atapona. So she knew herself, ingawa alikuwa ametekwa nyara. Lakini hata leo hii kuna watu wanateka nyara watoto, wamama, wazee, wasichana, wavulana, wanatekwa nyara, they are abducted. Na wengine wanaenda wanauawa, wengine wanapelekwa katika ulimwengu wa kishetani kufanya kazi. Is unfortunate. Kuna watu hawajakufa lakini wamepelekwa chini ya maji, they are working there. Abductors wako. Wengine wana abduct kwenda kutesa kwa sababu ya 1, 2 or 3, 4 reasons. Alafu grupu ile ingine tutakayoomba kinyume nayo ni wale ambao ni wauaji. Wauaji. Kama vile Paulo alikuwa akila. Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi 3 inasema ya kwamba Paulo siku zile kukatokea mateso makuu kwa kanisa lilikokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Yudea na Samaria isipokuwa hao mitume. Mstari wa pili, watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Mstari wa 3, Sauli akaliharibu kanisa. That is it. Akaingia kila nyumba na kuwaburuta ama kuwafuruta. Huh?
wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Unafikiri aliwatupa gerezani kwa sababu ya furaha? To kill them. They were killed. Herode ni mwingine aliyeua James na alikuwa tayari auwe Petero. He was a killer. Na hata hivyo hivyo leo hii kuna watu ambao ni wauaji. They are there to kill you, and especially wewe ambao umeokoka, wewe ndio shida yao, maana ukiomba mambo yao ifanikiwi. Kama ni wizi hawataiba. Kama ni sehemu za kazi na wewe umeokoka, ukiomba hawatafuja pesa za umma. They are very sad about it. Watakupangia kuuawa, and people have died. It is happening. They are there. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuomba kinyume na wale ambao wametumwa kuangamiza maisha yako. Na niseme hivi, Biblia inasema touch not my anointed, do no harm my prophets. Kama we ni Mkristo unajijua, you are not supposed to die before your time. Stahili kufa kabla ya wakati wako. Watoto wako hawastahili kufa kabla ya wakati wao, kama we ni Mkristo unajielewa. And that has been my prayer. Na wale wameletwa chini yako, kama we ni mchungaji, wale washirika wa hiyo kanisa, wale ambao hawajafikisha miaka ya kwenda kupumzika, wewe una key ya kutangaza hawakufi na siziki mtu. Tutazika tu wale wamemaliza kazi miaka 100, miaka 70 ama miaka 80, na kama ni mapenzi ya Mungu. Lakini wale wengine, I lock their death. Hawatakufa katika ajali barabarani. Huh? Hawatapigwa marisasi, mistaken identity, no way. Wakora hawatawaona, and that has been my prayer. If you don't pray like that, utaenda. Na nakwambia utaenda. Wale wauaji wengine ni devil worshippers wanaopanga ajali za barabarani. These are killers. They are killers. Maagent wa shetani wanaopanga ajali mabarabarani. They are killers. Kwa hivyo na wewe unastahili kuomba kinyume na mipango ya ajali barabarani. Na mimi hiyo wanajiombea kwa sababu I travel a lot. Kuna wakati nitaendesha gari, kuna wakati nitabebwa. I pray for myself. Ninaombea watoto wangu. Ninaombea wapendwa wa kanisa. Ninakataa kifo. Kuna wakati mke wangu alipata ajali, gari iliviringika sijui mara tatu. Lakini hakuumia, aliumia tu kidogo tu, kidogo. Na hakuna mtu alikufa katika hiyo ajali. Nobody died. Kwa sababu na mimi singetaka kuachwa nikiwa sina mtu wa kusimama nami katika huduma. Should not accept. Watu wanakufa kabla ya wakati. People die before their time. Today we are saying no. Killers of this world, sio sisi. Sisi tumehifadhiwa na damu ya Yesu. Jamii zetu, nyumba zetu, tumehifadhiwa na damu ya Yesu. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Smith Wigglesworth, miaka ile ya zamani. Alitekwa nyara na wakora waliokuwa na bunduki pistol. Na mmoja akamwambia nitakushoot, akasema mimi huwezi, risasi huwezi toka kwa hiyo kitu yako hiyo. Akamwambia unasema nini? This is a gun. Akamwambia nimekuambia it cannot. Ule akakasirika akatrigger, nothing. Haikutoa. Tena haikutoa. Wakashindwa na hii mtu wa kabila gani tumepata? They had to release him to go. You can't die unless wewe mwenyewe unataka kufa. Kuna mhubiri mwingine nafikiri ni Idahosa. Ha? Anasema yeye alipoenda kwa, alipita, aliovertake gari, akaenda akaingia petrol station kunywa mafuta. Kumbe ile gari aliovertake nayo pia ikakuja the same petrol station, na ilikuwa ya mchawi ambaye anayejulikana, na huyo mchawi ilikuwa inasemekana ukimuovertake barabarani hautafika destination ya your journey. That was it. Anybody mwenye angemuovertake alikuwa anapata ajali anakufa. Kwa hivyo alipomkuta pale katika petrol station akamwambia, wewe umeni overtake, hautafika destination yako. Idahosa akamwambia, sio mimi, wewe ndio hautafika. And somehow yule mchawi akawekewa mafuta mbele ya huyu, so akatoka akaenda mbele zake. Naye huyu mtumishi wa Mungu akatoka baadaye. After some time alikuta kuna accident imefanywa mbaya sana na ni yule yule mchawi na amekufa. Sio wewe utakufa. I'm telling you, it's not you to die. It's unfortunate ya kwamba yule, unajua, sasa niseme hivi ndio tuelewe. Mimi sijui kwa nini huyo mtumishi wa Mungu alisema wewe ndio utakufa. Kwa sababu maybe, I don't know, mimi nasema maybe kama mwanadamu, maybe that's what he was supposed to say, ndio watu wajue nguvu za Mungu, kwa sababu huyu mtu hangebadilika. Amefanya maagano na shetani na kazi yake ni kuua watu. It's unfortunate kuna watu, and I say like that, I'm really, it's unfortunate. Kuna watu kama Herode. Herode alipewa time ya kubadilika, alikataa. Hata alipoongea wakasema ni Mungu anaongea, akachukua hiyo utukufu. And that was the end of the point. Shwa, kakatwa na malaika, alizikwa mifupa. That's what the Bible says. Alizikwa mifupa. So there are those people. And maybe that's why Idahosa alisema hivyo, kwa sababu this man mchawi ameua watu wengi. Lakini mimi nataka kusema those killers sio wewe wataona. It's not you. It's not you. Sisi tunaishi. Biblia inasema katika Zaburi 118 verse 17, sitakufa bali nitaishi kuyatangaza mema ya Bwana katika nchi ya walio hai. That is our portion in the land of the living. That is a portion of our children. Hiyo ndio portion ya wale ambao tunaohudumia. We will not allow them to die. Katika jina la Yesu. Hata yule anaonekana kabisa huyu anaenda, haendi. Haendi. Sisi hatutakubali kuachiwa kazi. Kuna kazi anastahili kufanya. Wale tu ambao Mungu anaona wachukue, those ones hatuna shida. Lakini sio adui kupitia killers. Na kama wewe ni muuaji na unatazama, wewe ndio utaishi miaka yote hii duniani. You need to get saved. Maisha ya mwanadamu is very precious. Ni ya muhimu sana. Na huyu Paulo kwa sababu alikuwa anaua watu, hata ni huruma za Mungu. Ni huruma za Mungu. He was to die. Lakini Mungu akamhurumia. Akamwambia na wewe. Hakumwambia direct. Aliambia ule mwanafunzi anaitwa Ananias, enda umwambie. Alimwambia Ananias, wewe enda umwekelee mikono ataona. Kwa sababu hiyo nimemchagua atapata mateso. Kwa hivyo hawa watu wanaua watu. Wasifikiri nao ni wazuri. You need to get saved. Hallelujah. So we want to pray now. Nataka kuomba, tuambie Mungu, hawa wainda nafsi zetu, wachawi, waganga, washirikina, waaguzi, watu wa kuteka nyara, watu wa kuua, tunapinga mipango ya adui shetani. It is not us. Sio watoto wetu, sio wewe. And you need to say no. Mahali majina yako yameandikwa katika ulimwengu wa kiushetani, use the blood of Jesus kufuta na kutangaza jina lako. Wakijaribu kutaja, damu ya Yesu ndio inafanya nini? Inaonekana, ili utimize kusudi la Mungu katika nchi ya walio hai. Katika nchi ya walio hai. Katika nchi ya walio hai. God wants you to fulfill your destiny. Na kwa hivyo We have a time to pray. Na ndio sababu Yesu alisema tuombe every time. That is in Luke 18 verse 1. Haina budi mwanadamu kumuomba Mungu kila wakati na kutokata tamaa. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. That is it. So we are going to pray. Na tunapoomba tuna release the power of God katika situation ambayo tunapitia. Na Mungu anakuja, anaweza kutufungua, anaweza kutuponya, anaweza kuangamiza hiyo minyororo na hiyo mateka ambayo tuliona katika Isaiah 61, katika jela ambazo shetani ameweka wengi. You got to come out of it. Na kuanzia leo, the last word is with God, sio wachawi. Neno la mwisho lina Mungu kuhusu maisha yako. Na usikubali kutawaliwa na wachawi, maneno ya wachawi. Hawatakupangia na usikubali wakupangie. Sio hao walifanya uzaliwe. Cannot. Omba mpaka waone there is a problem. Kuna wakati mmoja tuliomba mpaka diviner mmoja akagonjeka. Hatukuwa tunaomba agonjeke. Sisi tulikuwa tunaomba madhabahu yake ipasuke, nguvu zake zikauke. And that is what happened. Na hiyo magari inakuja huko ikome in the name of Jesus. Na ninakwambia hakuna magari inaenda huko siku hizi. Hakuna. Na mateka wa hiyo madhabahu, they go free. Na hata kwenda step ingine mbele kidogo, wakilala wasipate usingizi, wakila wasishibe, na wakinywa maji kiu isitoke, mpaka wapige magoti chini ya msalaba. And I think that's a good prayer. Kwa sababu atakosa amani mpaka aende kwa msalaba. Huwezi kuwa unafunga roho za watu. Huh? It is so sad. Hawa waendawazimu wengine tunaona wametekwa nyara katika hii madhabahu ya kuinda nafsi za watu. Hawa wachawi wameachilia maroho ya waendawazimu. Kwa hivyo mwendawazimu usimchekelee, sio kupenda kwake. Somebody need to stand in the gap na atangaze hii madhabahu ya wachawi na waganga na washirikina na waaguzi, ninaachilia moto wa Mungu ukaiteketeza. Zile vyombo wanatumia kama ni hizo vioo zipasuke pasuke katika jina la Yesu. Hiyo maji wanayotumia, si tunaambiwa kuna maji wanatumia, let it spill over. Hata wakiita mtu haonekani hapo. Tunakubaliana ili tuweze kuondoa legal accusations, mashtaka ambayo shetani amekuwa akitumia in your bloodline, in your family. It doesn't matter ni gani. As I mentioned, around 6-7 areas. Tukubaliane kama vile Matthew 18, 19 and 20. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakubaliana na hawa wapendwa pamoja na nyumba za baba yao na nyumba za mama yao na nyumba ya familia ambao wametoka, wale ambao wameoa na kuolewa. We bring repentance ya kila dhambi, makosa, maovu na kila mashtaka ambao shetani amekuwa akitumia kinyume na maisha yao, ibada ya sanamu, kumwaga damu isiyo na hatia, uzinifu wa kila aina, utumwa, kuasi na kutotii neno la Mungu, dhambi zinazofuata damu na maagano mabaya inayofuata damu na madhabahu ya kishetani iliyoinuliwa katika nyumba za baba yao, maagano ya pombe, maagano ya madawa ya kulevya, maagano ya bangi, maagano ya miraa, maagano ya heroin, milango iliyofunguliwa ili kuattack ndoa, legal accusation kuhusu ndoa, tunaomba kusamehewa.
Mahali ambapo pesa zilipelekwa katika madhabahu ya magician, katika madhabahu ya uchawi, katika madhabahu ya uaguzi, tunaomba kusamehewa. Milango iliyofunguliwa ili wachawi, waganga, washirikina, waaguzi, divine abductors, killers wawe na legal right, damu ya Yesu iondoe katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iondoe generational sins. Damu ya Yesu iondoe, iondoe every form of perversions, sexual perversions, religious perversions, spiritual perversions, perversions katika tabia, upotovu katika ndoa. Damu ya Yesu iondoe katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunasema ni asante. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetenda miujiza, umewaponya, umewainua, umewarejesha katika jina la Yesu. Ninaombea wale wanaohitaji kazi, let them receive their miracle. Wale wanaohitaji visa, let them receive their visa. Wale wanaohitaji breakthrough katika maeneo yote, ninaombea makampuni zianze kufunction katika jina la Yesu. Ninaombea hawa watoto watapatikana, hawatapotea tena, wamefunguliwa katika umateka wa kila aina. Ninaombea harusi haitacheleweshwa na hiyo ndoa imepona katika jina la Yesu. Natangaza hiyo huduma imeinuliwa tena in the name of Jesus. In the name of Jesus. Natangaza mbingu ambayo imefunguka juu ya maisha ya wapendwa. I declare an open heaven. Natangaza an open heaven, divine favor, divine connection and divine provision. Hata wale wanaotazama, divine favor. Hiyo saratani, I command you to get out. That tumor, that tumor, go! Loose! Hiyo uvimbe, achilia na waishi. They will not die. Wanaishi kutangaza mema ya Bwana katika nchi ya walio hai. Father, we thank you, Lord. Oh, we bless your name. Thank you, Lord Jesus. We give you the glory and honor. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante.
Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Father, we thank you kwa huruma zako na fadhili zako ambazo ni za milele. Nabariki kila mmoja ambaye amesikiza huu ujumbe Bwana, maisha yake haitabaki vile. Sasa ninaachilia neno kwa wale waliolala katika vitanda za magonjwa. Arise in the name of Jesus. Hiyo kupooza imefika mwisho. Wale walio na makesi katika kotini, ninatangaza divine favor. Pigana na maadui zao in the name of Jesus. Walionyang'anywa mali zao, naachilia neno la kurejeshewa yote na faida in the name of Jesus. Na sasa Mungu, tunakubaliana wachawi, waganga, washirikina, waaguzi wa maeneo ambayo tumetoka, tunatangaza jua liwakatae, mwezi wakatae, nyota ziwakatae, wakilala wasipate usingizi, wakinywa maji kiu isiondoke, Wakila wasishibe mpaka wakimbie kwa msalaba wa Yesu. Hawatatupangia maisha tena. Tunakataa in the name of Jesus. Na hata jamii zetu tunawapeana kwako Bwana, hawatateseka tena. We covenant them to God of Israel by the blood of Jesus. We thank you and bless your name. Unaweza kuwa unasikiza ama unaangalia runinga na ungependa kuokoka, rudia tu nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, karibu ndani yangu, nisamehe dhambi zote na makosa yote na maovu yote. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, niongoze mpaka mwisho wa dahari. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kama umeomba hiyo maombi umeokoka, unaweza jiunga na kanisa lililo karibu na wewe ili ukaendelea kulishwa neno. Na pia hapa Mizpah kuna kanisa unaweza jiunga nasi ili ukalishwa neno ukaendelea kukomaa. Kwa hivyo Mungu akubariki, na katika runinga yako kuna nambari ya kusupport Mizpah TV ili ujumbe ukafikia watu wengi. Na ukitenda hivyo, Mungu akubariki mpaka majira yale mengine. God bless you so much.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.